Hello Tanzania, hello East Africa, is your girl Marika mtoto wa Mary, or you can call me Ika. Mimi ni msanii wa Bongo Movie lakini pia naangalia Mkoi TV. Kwa hiyo nawaomba wote muweze kutembelea katika page ya Mkoi TV, usisahau pale kusubscribe, kucomment pia na kubonyeza ile alama ya kengele ili uweze kupata notification. Kwa hiyo habari zote za Mkoi zinazojiri na zinazotrend utaweza kuzipata kupitia Mkoi TV. Mkoi TV is number one. Bye.
Mkoi TV.
Kwamba huyu namjua, akasema yeye ni mume wangu. Mume wako unajua tukio ambalo amelifanya jana jioni? Mama akaguna. Akasema, tukio gani? Akaambia, kwani wewe jana jioni ulikuwa wapi? Akasema, mbona mimi jana jioni nilikuwa kwenye mihangaiko yangu na nilivyorudi nilikuwa nimechoka sana. Hata kama mama alisema kwamba nilikuwa kwenye mihangaiko nilikuwa nipo kwenye mihangaiko yangu. Baba akamwambia hivi, baba nani yule polisi akasema hivi kwamba unajua alichokifanya mume wako jana na wewe ulikuwepo? Akamwambia hapana, mimi nilikuwa nipo kwenye mihangaiko yangu. Katika ule mzozano wa pale akaja yule baba mwingine ambaye ni anko, akaonyeshwa mama, huyu unamjua? Akasema namjua kwa sababu tunaishi naye, yaani yupo tu mtaani, ni kama hivi mimi ninavyokujua wewe basi. Akasema yule askari akasema, huyu unayemuona hapa amelawitiwa na mume wako, na inavyosemekana jana mmefumaniwa. Mama alikana na aliruka kabisa hilo tukio kwamba hapana, hajafanya hicho kitu na wala hana mahusiano yoyote na yule mbaba. Kwa hiyo moja kwa moja mama akawa yuko upande kabisa wa yule anko, akamwacha babangu kwenye mataa. Basi baada ya pale akaja mkuu wa kituo. Alipokuja pale akapewa tena maelezo ambayo mama ameyatoa. Mkuu wa kituo akasema hii kesi sio ya kusubiri, inabidi hii kesi ni haraka haraka iende mahakamani, huyu mtu asomewe mashtaka tujue anahukumiwa vipi, ambaye ni baba yangu ndo ajue kwamba anahukumiwa vipi. Basi ikaenda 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 kweli, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mahakamani, babangu kasimamishwa pale, yakasoma mashtaka, babangu akahukumiwa kifungo cha maisha kwa kumlawiti yule baba na kumteka, maana ndo jinsi ilivyosemekana kwamba alitekwa. Basi mama alirudi nyumbani akiwa na furaha na tabasamu tele, huku nikimuuliza mama, baba anarudi lini kwani? Na mbona pale amesema anafungwa kifungo cha maisha? Maana kipindi kile kule ilikuwa ni ngumu sana kila kitu kukielewa kwa undani. Mama akaniambia haya mengine waachie watu wazima, wewe hayakuhusu. Basi karudi pale, kakaa siku ya kwanza ilikuwa Ijumaa, siku ya pili Jumamosi, Jumapili, Jumatatu nikaenda zangu shule. Nilipoenda shule, niliporudi nimemkuta yule anko mwingine amekaa wanakula na mama. Nikasalimia pale, shikamoo anko, shikamoo mama. Kaingia zangu ndani. Mama akaniita akasema, unavyosalimia hivyo kwa nini usalimii kwa adabu, kwani hujatuona? Lakini kumbuka nimesalimia shikamoo mama, shikamoo anko. Nikamwambia nisamee mama. Kaingia ndani. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, mama akawa na ukaribu mkubwa sana na yule anko. Ikaenda ikaenda ikaenda, basi ikawa nahisi kitu kama vikaanza mazoea ya chakula. Anko anakuja pale anakula cha mchana, anakuja kula cha jioni. Nakumbuka siku hiyo nimetoka shule nimerudi nikaenda kuchota maji. Wakati namalizia kujaza maji ndani nikamuona anko anatoka kuoga bafuni, nikiwa na maana kwamba anko ndo alikuja kuhamia kabisa. Basi mama akaniambia huyu ndo baba yako, kwa hiyo huo unamuita baba, usiwe unamuita tena anko. Sawa. Nakumbuka wakati mama ananiambia hivyo alikuwa amekasirika, yani ananiambia yani huku akiwa ameweka ile sura yani kwamba niogope. Sawa, nikamwambia sawa mama, haina shida. Tukakaa tukakaa pale, hatukuchukua muda mrefu sana. Yule baba mwingine, yani huyu babangu mwingine Akamwambia mama kwamba tunahama. Tukahamia sehemu moja hivi inaitwa Kihonda. Sasa kilichokuwa kinanishangaza zaidi, mama hakuwahi kufikiria kwenda kumtizama baba hata siku moja. Nakumbuka nikamuuliza mama, hivi mama, kuna uwezekano wote wa kwenda kumuona baba hata mara moja tu kule ambapo tulimwacha siku ile? Mama akanijibu, hapana. Muda ambao wewe unakuwa unaenda shule, mimi ndio muda ambao naenda kumuonaga baba yako. Kwa hiyo vitu vingine wewe vitakuwa vinakupita. Basi ikaenda ikaenda ikaenda, darasa la pili sijui la tatu ile nakumbuka, maisha yakaendelea. Tukaenda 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 tukaenda. Sasa baba ambaye ndo anko, yani baba huyu mpya, alivyokuwa amehamia pale, yani ni kama vile wakawa mke na mume. Ile hali ikaendelea ikaendelea ikaendelea, mwisho wa siku ndio ikawa hivyo, ndio akawa baba sasa kabisa kabisa. Maisha yakaenda yakaenda yakaenda, la tatu, la nne, la tano, la sita, nikaingia darasa la saba sasa. Nikawa nishakuwa binti, nishakuwa kuwa sasa. Yule baba siku hapo ndo tumekaa, nipo darasa la saba. Unajua ukiwa darasa la saba kidogo kwa msichana huo unakuwa tayari nilikuwa nina mwili mwili alafu. Basi tukawa tunaenda kisimani, tunafanya hivi, nachota maji, nafanya hivi. Siku hiyo sasa baba akamwambia hivi, mama, leo acha niende na mtoto shambani, maana nataka tukaangalie shamba la kule juu kabisa. Mtoto inakuwaje ajui hata mashamba yake? Inabidi niende naye akayaone. Hapo ilikuwa sijui ndo tunaenda sijui ni Mikese, sijui ni Dakawa kwenye mashamba. Kitu kama hicho, nahisi ni Dakawa ndo tulikuwa tunaenda. Ni Kihonda kwa mbele mbele huko. Njia ya Dodoma, Kihonda kwa mbele mbele huko. Basi tukakaa tukakaa, mama akasema sawa, haina shida, kama mtachelewa kurudi mbebe kabisa na chakula. Baba akasema sawa, haina shida. Basi nikaoga, nikajiandaa vizuri. Babangu aliachaga magari kidogo hivi ambayo ni ya shambani, yani huwa tulikuwa tunatumia kwa ajili ya kwenda kuvunia vunia vitu. Basi katoka pale, baba akaniweka kwenye gari, tukaondoka. Hao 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 mpaka tukafika mbele huko. Kufika mbele huko, yule baba akaanza kuniambia, hivi unajua babako alichonifanyaga? Nikamwambia hamna, mimi sijui, wala sina, wala sikumbuki chochote kama kuna kitu ambacho kilitokea baina yako wewe na baba. Akaniambia kwamba babako alikuwa ni mtu mzuri sana kwangu, hakuwahi kunikera, hakuwahi kunifanyia uovu wowote. Nikamwambia sawa baba. Tukaenda tukafika mbele mbele huko ambapo ni mbali na nyumbani, ni mbali yani. Ni mbali kwa kiasi fulani, sio karibu, kwa sababu mpaka tulikuwa tunatumia gari. Basi baada ya pale tukafika juu juu huko mbele mbele, baba akaniambia hivi, kuna kitu nataka nifanye. Nikamwambia sawa. Baba akashuka, sijajua alichoenda kukifanya ni nini, alafu akarudi. Sasa cha kushangaza alivyorudi akaniambia shuka, njoo hapa. Nikashuka. Nilivyoshuka nimefika chini, baba akanipiga ngwala. Huyo babangu wa kambo alivyonipiga ngwala nikadondoka. Baada ya kudondoka, yule baba akaanza kunilazimisha kunivua nguo, ananivuta, ananivua nguo, kwa ananiziba mdomo. Kwa kweli sikutegemea kitu ambacho alienda kukifanya, kwa sababu kiliniumiza, kiliniumiza sana. Basi yule baba baada ya hapo akawa amefanikiwa kunibaka.
Amefanikiwa kunibaka. Aliniumiza sana sana, alinichana. Basi baada ya pale tulipokuwa kule porini, unajua Morogoro huwa kuna maji maji sana. Yaani Morogoro ni mji ambao ulikuwa umejaliwa kwa kiasi fulani. Kulikuwa kuna mabomba sehemu ambayo sisi tupo kwa sababu ya kunyweshea nyweshea mazao. Basi baba akanishauri, akaniambia kwamba hichi nilichokufanyia leo sitokaa wala sitotaka kukisikia kwa mtu yoyote yule, hasa mama yako. Endapo nitasikia ukimwambia mama yako au nikasikia kutoka kwa mama yako, nitakufanya kama nilivyomfanya babako. Iliniuma sana, niliumia kupita maelezo. Baba akanivuta akaninyanyua kwa nguvu. Huwa hakuna kitu kibaya, ndugu mtangazaji, kama tu kubakwa na kwenda kunawishwa au kufutwa, kwa sababu ukifanya tukio hilo unakuwa unafuta ushahidi. Kama kuna kitu ambacho kilikuwa kinahitajika kugundulika, hakiwezi kugundulika tena kwa muda huo, kwa sababu tayari umeshamnawisha. Basi nikapelekwa bombani, baba akanimwagia maji akaninawisha. Kumbuka nina maumivu makali na nimechanika kabisa kabisa. Basi kutoka pale kaniingiza kwenye gari, akaniambia ole wako, ole wako nisikie kwa mtu yoyote. Kile nilichomfanya babako nitakufanya mara mbili. Basi tukatoka pale tukarudi nyumbani. Wakati tunarudi nyumbani tukafika, nimkuta mama yupo ndani, alikuwa anahangaika na mapishi. Nilivyomkuta mama ndani ikabidi niingie, nikamsalimia mama shikamoo. Moja kwa moja nikaenda zangu chumbani. Baada ya kwenda chumbani, mama akaja kunikuta nimelala. Alivyonikuta nimelala akaniamsha. Akaniambia hivi, mbona umekuja tu umekimbia kulala? Nikamwambia hamna mama, mimi niko sawa. Mama akaniangalia sana usoni. Akaniambia haya, kama uko sawa, chakula? Nikamwambia nitakula tu mama, sio sasa hivi, nitakula baadaye baadaye. Basi mama akaenda kule akamtengea baba chakula, wao wakala. Lakini cha kushangaza baba yeye ndo alitanguliza kumwambia mama kwamba aniache tu nipumzike, maana toka tunatoka huko shambani nilikuwa nanungunika kichwa kinauma. Basi kweli ile siku nilishindwa hata kutoka nje. Nililia sana, usiku mzima nililia. Asubuhi imefika siku ya kwanza, mama akaniita kuniagiza. Wakati naenda, bahati mbaya mama akawa ananiangalia sana jinsi ninavyotembea. Akaniita. Alivyoniita akaniuliza, mbona unatembea hivyo? Una matatizo gani? Nikamwambia hamna mama, mimi mbona niko sawa tu, mguu tu ulikuwa umekufa ganzi. Akaniambia, unanifanya mimi mtoto mdogo, kwa nini unatembea hivyo? Niambie una tatizo gani? Bila kuniambia nitakupiga. Nikamwambia hamna mama, mimi niko sawa. Nakwambia niambie mama. Sasa akanitisha kwamba atanipiga nini. Kabidi nimuelezee mama kitu ambacho baba amenifanyia. Nikamwambia mama, baba amenibaka wakati nimeenda naye shambani. Yaani ni kitu ambacho nilishangaa sana kutoka kwa mamangu. Mama alibadilika, Sura yote ikabadilika. Alinipiga kibao hicho, sikukitegemea. Nikadondoka. Akaanza kuniambia, ndio unavyoagizwa na wajomba zako, ndio unavyoagizwa na baba zako wadogo, uje unifanyie hivi. Hivi wewe ni mtoto gani wewe? Mtu akulinde toka huko huko darasa la pili sijui la tatu, aje akufanyie ushenzi huko ukubwani. Nikamwambia hamna mama, niamini ninachokwambia, wewe ndo mamangu na wewe ndo kimbilio langu. Kwa nini unashindwa kuniamini? Mama alinipiga, unajua alinipiga. Akachukua mikanda, viatu, kila kilichokuwa karibu na yeye pale alinirushia. Basi nikakaa pale, nikalia, nikaamka, nikajifuta, nikaendelea na mambo mengine, nikaenda aliponiagiza. Nilivyorudi nampa kitu alichoniagiza, akanisukuma nacho. Nikaamka nikaenda zangu ndani. Tukakaa siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Nikawa naenda shule. Kukawa kuna mwalimu mmoja huwa nishamzoea kama mama. Akaniita, akaniambia vipi uko sawa? Mbona uko hivyo? Nikamwambia hamna mwalimu, mimi niko sawa. Akaniambia mbona siku mbili hizi sikuelewi? Nikamwambia hamna mwalimu, wakati naenda kisimani jana ni ujuzi niliteleza. Nakumbuka yule mwalimu akaniambia kuwa makini. Nikamwambia sawa mwalimu, nikaingia zangu darasani. Ikapita kama miezi miwili mitatu, kwa sababu mimi nilikuwa nina mwili mwili, kwa hiyo ilikuwa ni vigumu hata kama kuona, yani kama nina kitu chochote kile nilikuwa ni vigumu mtu kujua. Basi ikawa ni chuki baina yangu mimi na mama toka kipindi hicho nilivyomwambia baba amenifanya nini, amenibaka. Siku hiyo ilikuwa tunachukua namba darasa la 7, kama kwenye mwezi wa 5 hivi. Tulikuwa tunachukua namba kwa ajili ya kuanza kufanya mtihani wa mkoa. Basi tukawa tunachukua namba pale. Bahati mbaya wakati tunachukua namba nikashikwa na kizunguzungu, nikakaa chini. Hakuna mtu aliyejua. Baada ya sekunde kadhaa nikaamka. Wakati nimefika pale kwenye dawati kabisa nataka niandike namba ili nichukue, nikasikia kutapika. Haraka kabisa nikakimbia karibu na bomba, nikaenda nikatapika. Kuna mwalimu akaniangalia sana, akaniita, naomba unifuate ofisini kwangu. Nikatoka nikaenda. Kufika kule ofisini, yule mwalimu akaanza kuniuliza, wewe una matatizo gani? Kipindi hicho ananiuliza, akapita yule mwalimu, akawa anapita yule mwalimu ambaye nimemzoea kama mama. Alafu pia mwalimu mkuu wetu wa shule alikuwa ni mwanamke. Akaniambia, hebu njoo hapa mwalimu. Nikaenda mpaka pale. Nilipofika pale akaniambia kuna nini pale? Nikamwambia hamna mwalimu, mwalimu ameniita. Yule mwalimu aliyeniita akamwambia yule mwalimu mwenzie, huyu mtoto simuelewi. Dakika chache zilizopita pale wakati tunachukua tunagawa namba, ameenda kutapika. Muda huo huo mara nimemwona amekaa chini. Yule mwalimu mwingine ambaye nimemzoea kama mamangu akaniambia hivi, hebu niambie, juzi tu nimetoka kukuuliza uko sawa, ukanijibu uko sawa. Nini tatizo ambalo linakusumbua? Nikamwambia mwalimu, hapana, sina tatizo lolote, mimi niko sawa tu. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, yule mwalimu ikabidi atengeneze ukaribu zaidi na mimi. Sasa siku hiyo tena tumekaa. Sasa siku hiyo nakumbuka tulikuwa tumekaa darasani, mwalimu anafundisha. Kwa bahati mbaya kabisa ni kuna kitu ambacho kilipita, sijui ni nakumbuka ni mwalimu alipita alikuwa kapaka sijui ni perfume kali, ile perfume ikanipiga harufu, nilitapika. Yule mwalimu akaniita, njoo hapa, una matatizo gani? Ikabidi sasa mwalimu atumie ukali. Nikamwambia mwalimu, sina tatizo lolote wala sielewi kitu chochote. Basi wakati mwalimu ananioji vile kidogo, mwalimu mwingine akasema, kama mna wasiwasi, kwa nini msimpeleke hospitali? Nakumbuka wakati mwalimu anaongea hivyo, ilikuwa ni Jumatano, sina kumbukumbu vizuri. Basi wakati yule mwalimu amesema vile, kwa nini msimpeleke hospitali, Ikawa haijaharibika kitu. Kweli nikapelekwa hospitali. Mpaka hospitali pale, pelekwa hospitali nikapimwa. Hospitali nimeisahau kidogo kwa sababu ni muda sasa toka nimeondoka kule. Nikapimwa, nilipopimwa tukarudi shule. Kurudi shule, muda wa kuondoka mwalimu akaniambia hivi, kabla hujaondoka uje ofisini kwangu. Nikamwambia sawa mwalimu. Kweli kabla sijaondoka nikaenda ofisini kwake, akanipa barua nipeleke nyumbani. Akaniambia hii barua ukifika mpe mama. Basi nakumbuka wakati nimefika nyumbani, kabla sijampa mama barua, nikamwambia mama, leo njaa inaniuma sana mama. Mama akacheka, akaniangalia, kwa sababu kumbuka nilikwambia tayari kulikuwa kuna uhasama baina yangu mimi na mama. Mama alihisi mimi nataka nimgombanishe na baba. Ikaenda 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 ikaenda. Mama nikampa ile barua akaisoma. Baada ya kuisoma akaniambia, aya sawa, haina shida, tutaondoka wote asubuhi. Kweli asubuhi fika, mama akaniita, akaniambia tangulia wewe, alafu mimi nakuja, sababu siwezi kuondoka mpaka babako akitoka akiwa anaenda kazini. Kamwambia sawa mama. Nimefika shule pale nikaenda kuripoti kwa mwalimu, kumwambia kwamba mwalimu, mama amesema nitangulie tu, yeye anakuja. Sawa. Nimefika pale tumekaa kidogo, mama akaja. Alipokuja nikaitwa. Kwanza kabla sijaitwa, nakumbuka walimu wakawa wanamuhoji mama, wakawa wanamuuliza unaishije na mwanao? Kuna nini na nini, kuna hivi, kuna vile, mambo fulani hivyo, wakawa watu wanamuhoji mama. Basi walimuhoji tu vizuri. Sasa cha kushangaza nikaitwa na mimi. Nikaitwa pale nikaambiwa simama hapo. Nikasimama. Alafu mama akaambia, hebu mwangalie mwanao. Unavyomuona pale mwanao yuko sawa? Mama akasema, mbona mwanangu yuko sawa na tatizo lolote? Akatokea mwalimu. Basi haina tatizo, inabidi kesho tufanye mpango aje wazazi wote wawili ili swala tukae tuliongee kwa umakini zaidi. Kwa hiyo mama akawa hakuambiwa kama mimi ni mjamzito. Basi sasa wakati pale wanaongea ongea vile, mimi nikaambiwa niondoke, nikawaacha huku nyuma. Mama akawa anaulizwa, unaishi na mwanao vizuri, hamna matatizo yoyote, unamwangalia vizuri, unamtizamaje mwanao, unaishije na mwanao? Mama akajibu tu inavyopaswa. Mama akaambia kwani kuna tatizo? Wale walimu wakasema hapana tatizo. Basi mama akaondoka pale, akarudi nyumbani, akamwambia baba. Kesho yake mama, nilivyorudi nyumbani, mama akaniuliza kuna tatizo lolote ambalo umelifanya shule? Nikamwambia hapana mama, mimi sina tatizo lolote. Kwani kumetokea nini? Mama akaniambia kwamba hapana, ila nimetaka tu kujua kama kuna kitu chochote ambacho umekifanya shule. Nikamwambia sawa mama, hamna shida. Kaingia zangu ndani, kaenda nikafua nguo, karudi nikafua, nikazianika. Kesho yake asubuhi nikatangulia kama kawaida, wakaja kina mama nyuma. Wakati nimefika shule na wakati walivyokuja kina mama kidogo, ikaja gari ya polisi. Ilipokuja tu gari ya polisi ikamkamata baba na mama. Ilipomkamata baba na mama, kipindi hicho kulikuwa hakuna dawati, sijui tunaita dawati sijui ni nini. Mkamata baba na mama, akaambiwa wanaenda kituoni. Baada ya kuambiwa kwamba wanaenda kituoni, mama alishtuka. Baba akauliza kuna tatizo gani? Mama akaambiwa, wewe kama mzazi tena wa kike unashindwa kugundua kwamba mwanao ana mimba tena ya miezi 4, alafu unaishi naye nyumbani unasema hamna tatizo lolote. Mimi pia nilishtuka, mimba. Basi baada ya kuambiwa vile, ikabidi mama achukuliwe na baba waende kituoni. Walivyochukuliwa kwenda kituoni, na mimi nikaambiwa na wewe pia utakuwa uende kituoni. Niliogopa sana baada ya kuambiwa na mimi nitakuwa niende kituoni. Ndio akatokea mwalimu.
Hapana, usiogope, wewe unaenda kituoni kwa ajili ya kutoa tu maelezo. Basi nikatoka pale mpaka kituoni. Kufika kule kituoni nikaambiwa nitoe maelezo pale ya kutosha. Nikatoa maelezo. Kipindi natoa maelezo, mama na baba walikuwa wamefungiwa. Nikatoa maelezo jinsi ninavyoishi na mama, ninavyoishi na baba. Sasa akaitwa baba atoe maelezo na yeye. Toa maelezo, akasema kwamba mimi ni kweli siku hiyo nilitoka naye, lakini sikufanya hilo tendo. Mama anaulizwa, mama akasema walienda tu shambani, lakini mbona hawakuchelewa, waliwahi kurudi. Baba naye akiulizwa anasema ni kweli nilitoka naye, lakini mimi sikufanya hilo tendo. Hapo hapo ukumbuke kwamba ushahidi wa mtoto huo unakuwa na nguvu zaidi kuliko mtu mzima. Kwa hiyo kesi ukiwa una ushahidi mtoto inakusaidia. Basi tukaondoka pale, tukatoa maelezo pale. Tulipomaliza kutoa maelezo, mama akaambiwa naye atakaa ndani. Nikaogopa, mama na yeye pia anaenda ndani. Basi katika kukaa pale, kesho yake kesi ikapelekwa mahakamani. Mahakamani baba akafungwa na yeye kifungo cha maisha, baba huyo wa kambo. Mama alikaa yeye tu siku ya kwanza, siku ya pili akarudi nyumbani, akapewa warning kwamba unatakiwa uishi na mtoto vizuri, umwangalie kama mtoto, umkee, huyu bado anakaa kwako. Basi yule baba akafungwa. Baada ya baba yule kufungwa, nikarudi nikaa naishi na mama. Hali ya maisha ikaanza kubadilika kabisa. Maisha yakawa ni tofauti na ya mwanzoni. Mama akawa amezidi kuweka uhasama mkubwa sana, ukizingatia kwamba alijua mimi nimefanya makusudi kumpeleka yule baba mwingine ndani. Basi kadri nilivyokuwa na siku zinazidi kwenda, tumbo linazidi kukua, mimi na mama maisha yakawa yako tofauti, hakuna maelewano mazuri. Kabidi nichukue uamuzi wa kwenda kukaa kwa bibi. Nilivyoenda kukaa kwa bibi, mama akaanza maneno, unaenda kukaa kwa bibi yako, sijui mimi unipendi, sijui nini. Hapo hapo kumbuka, nikikaa na mama nyumba moja hatuongei. Basi maisha yakawa yameendelea kuwa hivyo. Nakumbuka mama akawa hata haji kunisalimia wala nini. Maisha yangu yakabadilika sana kwa kiasi kikubwa. Mungu si Asumani, nikajifungua. Nilivyojifungua, nikajifungua mtoto wa kiume. Nilimshukuru Mungu, mtoto alikuwa ni mzima vizuri tu. Mamangu hakuja kuniangalia wala nini. Yaani mama akawa kama vile amenisusa. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikajifungua vizuri, nikaishi na bibi vizuri mpaka mtoto kufika kwenye miaka miwili mitatu minne huko. Hapo kumbuka baba tayari amekaa ndani sana, babangu mzazi. Sasa siku hiyo kukawa kumekuja kutembelewa watu magerezani. Katika msamaha wa rais, cha kushangaza zaidi, babangu alikuwepo, babangu mzazi. Babangu alifunguliwa, alikuwa huru kabisa, akarudi uraiani. Nilishindwa kujua furaha nilokuwa naye kwa kipindi hicho, japokuwa mama na baba hawakuweza kurudiana tena, lakini ilikuwa ni furaha sana kwangu, furaha kubwa sana, huku nikiwa nimemnyoshea Mungu mikono yangu na kusema ama hakika malipo ni duniani, akhera kwenda hesabu tu. Basi ikabidi baba aje kukaa huku kwa bibi ambapo ninakaa mimi. Lakini cha kushangaza, si mama wala si yeye na uso wake haukuwahi hata siku moja kuja kumwangalia baba, wala kuja kusema tu mume wangu nisamee aishe, kwa sababu kwanza hakujua kama angetoka. Alifungwa kwa hila za mama, amefunguliwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu, na tunaishi kwa uwezo wake Mungu. Basi Nakumbuka hali ilivyozidi kuendelea hivyo, mtoto wangu alikuwa mkubwa. Ama hakika kisicho riziki huwa hakiliki. Baada ya muda mchache nilipata mume, akanioa. Alikubali kunioa mimi na mtoto wangu. Hivi unaweza ukaamini kwamba hata mama yangu hakuja pia kwenye shughuli yangu? Ni hasira gani au ni chuki gani mama alioniwekea ndani yake? Japokuwa najitahidi kila kukicha kumwomba Mungu, basi mama anisamee tu. Basi yale maisha yakaenda. Baada ya mimi kuolewa, nikawa naendelea na biashara zangu ndogo ndogo za hapa na pale. Sasa siku moja mume wangu wakati anamwadhibu mwanangu, bahati mbaya, huwa mtoto akitenda kosa anaadhibiwa, ndo kawaida jinsi ilivyo, hasa ya sisi wa Tanzania. Basi wakati mimi nipo kazini huko, mume wangu mtoto kuna kitu alikifanya, ikabidi achukue fimbo akawa anamchapa kiutani utani, lakini baba na mtoto akiwa katika hali ya kawaida tu. Pale nilipokuwa naishi mimi, tulikuwa tunaishi karibu na barabara kubwa ambayo ukitoka hivi chap unaweza ukatokea tu barabarani. Nafikiri wengi wao mnapajua pale Kiona magorofani. Unajua mtu usipokuwa makini na mtoto, sio mtoto tu, hata wewe mtu mzima. Maana ile ni barabara kubwa, kuna magari yanatoka Singida, yanatoka Dodoma, yanatoka wapi, mikoa mbalimbali na yanapitia pale. Katika hali ya kumwadhibu mtoto kikawaida kiutani, unajua huwa mtoto ana ile hali ya kutoka chapu na kukimbia. Sasa wakati wanaadhibiana, alimshika mkono wa kushoto. Nahisi nakumbuka ni bahati mbaya tu, mkono ukamponyoka mume wangu wa mtoto. Ndio ni lile wenge la kuhisi kwamba baba labda anamkimbiza huku nyuma. Basi kwa bahati mbaya zaidi, wakati mwanangu anakimbia, yaani ile anakimbia tu, bahati mbaya, lakini ilitokea gari. Yaani mwanangu hakutambulika hata sura, yaani kila kitu kiliharibikia pale pale, yaani kila kitu kilipotelea pale pale, kwa sababu wakati anakimbia kuangalia kushoto, kulia, mbele wala nyuma, alifika barabara kubwa akavuka tu bila kutizama. Bahati mbaya lilikuja gari likiwa katika spidi kubwa sana. Unajua barabara yetu ila jinsi ilivyo, kila mtu anawahi na safari zake.
Yaani gari aina gani?
Lilikuwa ni haya magari makubwa haya tunasema mafuso, sijui ni mafuso, sijui ni manini, anakuwa na midude mingine nyuma.
Ni malori yenye tela nyuma.
Ni yale maroli yenye matela nyuma. Kwa hiyo yani lile gari lilivyompushi mwanangu, kwa bahati mbaya akadondoka. Kwa hiyo katika kudondoka, yale matairi ya upande mmoja yote yalipita kwenye mwili wa mwanangu.
Pole sana.
Kwa hiyo hakukuonekana kitu kingine chochote. Yaani hata mwili wa mwanangu ulitolewa kwa kutumia belashi.
Pole sana dada.
Asante. Na nyumbani pale majirani wapo wengi, kwa hiyo walikuja kumuita mume wangu, Baba Hamisi, Baba Hamisi, toka nje kuna matatizo. Baba Hamisi anatoka nje, alishuhudia kila kilichotokea. Kwa hiyo wakati mimi nipo kwenye biashara zangu, nilikuja kupewa taarifa na mtoto. Basi baada ya kuzipokea taarifa, nilirudi nyumbani. Kama mzazi niliumia, nilijisikia vibaya sana, nilijihisi ni mwenye mkosi, mwenye nini, lakini huwa tunasemaga na tunaambiwa kwamba ya Mungu huwa tumwachie Mungu. Tulifanya mazishi vizuri. Basi Nashukuru Mungu pia babangu alikuwepo bado, mama kwa ajili ya aibu hakuonekana tena pale mtaani wala ile area ya maeneo yale. Lakini nashukuru Mungu mwanangu nilimzika vizuri tu, kienda magorofani pale ambapo hata marehemu Ngwea pia alizikwa pale, watu wengi wengi tu wamezikwa pale. Kwa hiyo namwombea maghfira tu mwanangu, ndio kilichobakia basi. Ndoa yangu ilidumu, iliendelea vile vile.
Na ulibahatika kupata tena mtoto?
Mungu huwa hamtupi mja wake. Sasa hivi na mtoto mwingine wa kike anaitwa Fatuma. Na biashara yangu iliendelea, iliendelea, iliendelea. Mume wangu pia alipata ajira. Sasa hivi tumehamia Dar es Salaam, tunaishi Mbagala.
Na mmejenga?
Tumejitahidi hivyo hivyo na sisi tumewezeka cha kwetu.
Okay. Sawa, neno la mwisho labda kwa mama yako kama atakuwa anasikia hii story sasa hivi na aliko, kwa sababu pia tunataka tujue muda gani hamjawasiliana naye hadi leo, yeye na babako mzazi pia kwa sasa hivi yeye na yuko wapi? Sawa. Tuende.
Kwanza kabisa niweze kumongelea mama yangu mzazi. Popote alipo mamangu, popote, kama anasikia taarifa hizi, familia yote tumemsamehe, kuanzia mimi, mama ambaye ni bibi yangu, kwa sababu namuita mama kwa sasa, baba yangu mzazi na baba zangu wadogo, tumeshamsamehe. Kama anaweza rudi tu nyumbani au atafute hata kwa namba zangu. Babangu yupo, na hivi tuna plani ya kwenda kumchukua bibi Morogoro aje kuishi Dar es Salaam.
Sawa, na turudi kidogo kwa mama yako. Je, taarifa za mwisho ulizozipata uliambiwa kwamba na yuko wapi kwa sasa hivi?
Yaani kiukweli sijui chochote kuhusu mamangu, chochote kile.
Kwa maana hiyo hujui kama yuko hai au sio?
Yaani sijui kama yuko hai, sijui kama ashafariki. Yaani kiufupi sina taarifa zozote kuhusu mamangu. Kwa mara ya mwisho kabisa kwa tetesi ambazo nimezisikia kwamba yuko Dar es Salaam. Ila niseme hivi, mama, kama unanisikia basi kupitia EFM Radio, kupitia kaka Livingstone hapa, nitafute. Naongea hivi niko nyumbani, wanajua ninapopatikana. Mama, hamna mama wawili duniani, mama huwa ni mmoja tu. Hata kama wewe una watoto wengine huko, lakini mimi ndo mtoto wako mkubwa, mimi ndo mtoto wa kwanza. Jamani, hamna mama wawili duniani. Mama, mimi ni damu yako, mimi ni damu yako tu mama. Hata kama umenitendea makosa makubwa kiasi gani, mimi nishakusamehe mama, mbona muda mrefu. Mama, mimi mwanao, rudi basi. Kila mtu amekusamehe, kila mtu. Mama, rudi uone mjukuu wako. Hii ni dunia tu mamangu. Mimi najua kila binadamu ana mapungufu yake, ila kukuona kwangu wewe ni mafanikio tosha kwangu. Napitia mangapi magumu bila wewe mama, napitia magumu sana bila wewe mama. Mimi natamani kukuona tu, roho yangu itaridhika, kukuona tu mama. Mtangazaji, nisaidieni, mamangu yuko Dar es Salaam, kama ananisikia jamani. Yeyote ambaye anahusika na familia yangu, historia hii anaijua. Yeyote anayejua historia hii ni familia yangu. Bila shaka mama utanipata, nitakupata pia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana.
Sawa, ujumbe wako wa mwisho labda mwingine kwa jamii, kama una chochote cha kuishauri jamii tena kutokana na haya yote uliyozungumza.
Nipende kusema hivi, wazazi, Tupende watoto zetu, si wa kike si wa kiume, tusiwabague, tutulie kwenye ndoa zetu. Mimi yote haya yanatokana kwa sababu na mzazi wangu kuto kuilinda ndoa yake. Angeilinda mama, haya yote yasingetokea. Mimi niishie hapo. Nashukuru sana.
Haya dada, pole sana.
Asante sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.